Na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana. Hii ni asubuhi njema ya Jumamosi ya tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2021, ambayo sawa na Ramadhani 12 kwa sawa na Shaaban 12 kwa 13, kwa unaweza ukaona ni masiku kama 18 kwa 17 hivi ili kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mm. Machache mno.
Tumwombe Allah atujalie siha ili tuweze kuudiriki mwezi wa Ramadhani na tutekeleze ibada hiyo kama yalivyo maamrisho yake.
Amen.
Mtazamaji, mimi naitwa Rajabu Msami.
Mimi naitwa Ayoub Mgema.
Kwa pamoja utakuwa nasi kwenye asubuhi njema ya Jumamosi. Tunaomba radhi kwa kuchelewa kuanza. Haya ni matatizo ya kiufundi ambayo kimsingi yako nje kabisa ya uwezo wetu, kwa hiyo tatuia radhi kwa hilo. Na kutokana na kuchelewa kuanza, basi leo katika asubuhi njema ya Jumamosi tutakuwa na kipengele kimoja tu, nacho ni kipengele cha mtazamo wa Uislamu.
Waki.
Ni kipengele cha mtazamo wa Kiislamu, kipengele ambacho tunazungumza na mashekhe mbalimbali kwa njia ya simu wakitupa mtazamo wa Kiislamu umekaaje katika masuala mbalimbali ambayo yanakuwa yamezungumzwa sana katika jamii kwa takriban juma zima.
Naam. Mm.
Na Sheikh Ayub, kwa juma hili lililopita, unajua lilikuwa ni juma kidogo la majonzi majonzi, hususan nchini Tanzania hapa, kwa sababu tulikuwa na msiba wa kuondokewa na kiongozi mkuu wa nchi aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano, Mheshimiwa Dr.
Naam. Kabisa kabisa. Naam. Tanzania.
John Pombe Joseph Magufuli, ambaye jana ndio yalikuwa mazishi yake kule Chato.
John Joseph Magufuli. Naam. Kule Chato. Mm.
Basi jana ndio ilikuwa mazishi yake, mazishi yalifanyika yakamalizika, lakini bado taifa linaendelea kuwa katika maombolezo kwa siku 21 kama alivyotangaza alikuwa makamu wake wa rais ambaye sasa hivi ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu.
21. Naam. Rais wa Jamhuri ya Muungano. Naam. Suluhu Hassan.
Kimsingi sisi tunaombea kwa Mwenyezi Mungu familia yake, basi Mwenyezi Mungu aweze kuipa subira, lakini taifa kwa ujumla katika kipindi hiki kigumu ambacho taifa limepoteza kiongozi mkuu.
Naam.
Kwa hiyo kubwa haswa kwa takriban juma zima lilikuwa ni hilo swala zima la msiba tangu juma lililopita, lakini pia juma hili kwa wiki zote mbili kubwa lilikuwa ni hili.
Mpaka juma lote hili. Naam.
Lakini katika hili kubwa zaidi ambalo sisi leo tutakwenda nalo kupitia katika kipengele hiki cha mtazamo wa Kiislamu ni unajua, baada ya msiba, baada ya kutangazwa tu taarifa za msiba na aliyekuwa makamu rais ambaye sasa hivi ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, taharuki zilikuwepo. Kama unavyofahamu, msiba si kitu cha kuzoeleka.
Mm. Afu msiba yenyewe pia ukizingatia ni mkubwa zaidi. Mm.
Si kitu cha kuzoeleka. Kwa hiyo taharuki zilikuwa nyingi, mambo yakawa ni mengi, lakini kubwa ambalo tutaweza leo kwenda nalo ni lile ambalo kuna miongoni mwa katika wasanii wa muziki alichupa mipaka na kufanya mambo ambayo kidogo yalizua taharuki na kushangaza umma kwa ujumla wake.
Mm.
Tena umma, ninapozungumza umma, alishangaza watu wa imani zote, yani Waislamu na wale ambao sio Waislamu, kwa sababu ya mipaka aliyochupa.
Mm. Na wasiokuwa Waislamu. Naam.
Kwa hiyo yakazungumzwa mengi, vikafanywa vingi, yakatokea mengi kutokana na lile. Nafahamu yalikuwa mengi sana kutokana na msiba kwa ujumla wake, lakini kwa sababu katika mtazamo wa Uislamu tutajikita katika hilo, basi yalizungumzwa mengi sana kutokana na lile, huku watu kama ilivyokuwa kawaida, kila mtu anasema lake, na tunafahamu mambo haya yanapotokea katika jamii, mara nyingi watu wamekuwa wakiweka mitazamo yao mbele katika kuyazungumza masuala kama haya.
Mbele ndio.
Kwa hiyo lengo la kipengele hiki cha mtazamo wa Kiislamu ni kuvunja vunja ile mitazamo yao na kuweka mtazamo wa Uislamu, mtazamo ambao kimsingi sisi Waislamu ndio tunatakiwa tuufuate na kuangazia, na ndio namna ambavyo tunatakiwa tuwaze.
Na zile sintofahamu zinazoendelea. Naam.
Unajua, mtazamo kwa lugha ya kigeni wanasema attitude.
Mm.
Mtazamo ni mtazamo, maana yake ni namna ya kufikiri, yaani namna yako wewe unavyofikiri, ule ndio mtazamo.
Ile fikra
Sasa tunaposema mtazamo wa Kiislamu, maana yake ni kufikiri
katika njia ya Uislamu.
ya Uislamu, kufikiri kwa mujibu wa Uislamu, yaani kufikiri katika namna ambavyo Uislamu ulivyo.
Mm.
Wewe kama Muislamu unatakiwa ufikiri vipi mambo yako, jambo linapokuja mezani unatakiwa ulifikiri vipi wewe kama Muislamu. Ndio lengo la hichi kipengele cha mtazamo wa Kiislamu. Kwa hiyo hili tukaamua tuliweke mezani leo katika mtazamo wa Kiislamu, na kama ilivyokuwa ada yetu, sisi sio wazungumzaji sana katika masuala haya.
Wazungumzaji katika hili. Naam.
Tutaungana na miongoni mwa mashehe ili waweze kutupa na kutufafanulia jambo hili limekaaje katika mtazamo wa Kiislamu. Ikitokea mazingira kama haya, nini kinatakiwa kifanyike? Mtu wa namna hii anatakiwa afanywe nini?
Mm.
Kwa Uislamu umeelekeza nini katika mazingira kama haya?
Naam, na sisi kama watu ambao bila shaka kila mmoja limemgusa, sisi ambao tumeguswa moja kwa moja, mbali na huyu ambaye yeye amezungumza, sisi ambao tumeguswa, Waislamu unataka tufanyeje?
Alikuja akaomba radhi. Pia tutakuja kufahamu kwamba radhi aliyoiomba kwa jamii, kwa Mwenyezi Mungu inatakiwa ifanyaje, anatakiwa afanywaje, anastahili kufanya nini, tauba yake inatakiwa iweje.
Naam. Mm. Mm.
Umeshaelewa? Na je, ni radhi aliyoiomba kwa jamii ndio inavyotakiwa iombwe? Yote tutaweza kuyafahamu haya. Tutajiunga hivi punde tu na Sheikh wetu Sheikh Omar Abdallah Moa ili aweze kutuelezea katika mtazamo wa Islam jambo hili limekaaje kaje.
Mo. Mm.
Muislam ukisikia mazingira kama nini unatakiwa ufanye pia, kwa sababu wapo watu wengine ambao wanaweza kusema labda mtu anatakiwa pandwe na jazba, kwa sababu pengine yule ni mtu ambaye wakati anatenda jambo lile alikuwa hayuko mbali na watu.
Mm.
So, kwa sababu mtu anaweza asitende jambo lile kwa kuwa amejifungia chumbani, anaweza akawa yuko nje amechukua simu anajirekodi, mtu akawa anapita njia tu labda, au mtu yuko eneo ambalo ni karibu na hilo akamsikia akizungumza maneno kama yale. Kwa Muislamu jazba unatakiwa, yani unatakiwa uhimili vipi mazingira kama yale?
Sasa na hata mwenyewe yule mhusika ambaye amelitenda hilo. Moja kati ya kitu ambacho nimekutana nacho mwenyewe anasema alikutwa lile kwa sababu ilikuwa ni kama swala la mshtuko. Kwa hata yeye aliongea kwa jazba yeye mwenyewe. Anasema niliongea kutokana na jazba kwamba hili jambo limekuwa kama jambo la mshtuko, yani limetokea kipindi ambacho sikutarajia. Kwa hiyo hata yale niliyoyazungumza nilizungumza kutokana na utashi kwa kipindi kile. Kwa hiyo unaungana naye kusema kuwa kuna umuhimu hapa Waislamu watafahamu kama mwenyewe amekiri na anasema ilikuwa ni jazba, sheria inatutakaje?
Napewa taarifa ya kuwa tunaye tayari kwenye laini ya simu Sheikh Omar Abdallah Moa. Sheikh Moa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Rajabu Sama, habari ya asubuhi.
Nasikia kwa mbali sana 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 sana.
Watu wa control bila shaka
Ba control bila
Wa alaikum
wanalifanyia kazi hilo.
shaka inabidi walifanyie kazi, kwa sababu Sheikh Moa nakusikia kwa mbali sana, lakini muda si mrefu nadhani tutaweza kusikilizana vizuri.
salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari ya asubuhi. Halo, salamu alaikum.
Sijui unanipata vizuri Sheikh Moa?
Salamu alaikum.
Kwenye line ya simu Sheikh Omar Abdallah Moa.
Halo,
Naona
Mawasiliano bado hajakaa sawa.
sijui ni mawasiliano au ni control, lakini inshallah Vitu vitawekwa sawa, na punde tu tutajiunga naye tena kwa mara nyingine Sheikh Omar Abdallah Moa ili tuweze kuzungumza naye aweze kutupa picha na tathmini nzima ya yanapotokea mazingira kama haya.
Salamu alaikum.
Lakini pia tutaweza kumuuliza Sheikh Omar Abdallah Moa kuhusiana na aliyefanya kile kitu. Umezungumza hapo kuwa wakati anaomba msamaha amesema ilikuwa ni jazba, ilikuwa imetakiwa hasira, sijui mshtuko.
Naam.
Tutazungumza Sheikh pia atueleze kuwa yanapotokea mazingira ya msiba, Uislamu haujaacha jambo.
Naam, tayeb.
Muislamu unatakiwa ufanye nini? Kwa sababu hasira na mshtuko, kama vile fine amefariki kiongozi, kama mshtuko ule utakuwa kwa kiongozi, vipi kwa mtu wako wa karibu zaidi,
Mfano labda mzazi, mwanao, mke, rafiki mloshibana zaidi.
mtoto, mke, unaweza ukaamua umfuate.
Inawezekana na hapa pia umezungumza jambo zuri. Wapo Waislamu wengi sana wanachupa mipaka katika ile hali ya kulia. Yanafika kipindi mtu anaweza kukufuru kutokana na kuondokewa na mpendwa wake.
Kwa hiyo yote hayo katika Uislamu hayajaachwa na yamewekwa wazi, yamebainishwa kwa maelezo ya wazi kabisa ya kuwa ni namna gani unavyotakiwa upokee msiba, ni namna gani. Sisi Waislamu mara nyingi unasikia watu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na kimsingi ile tu ni pozo kwanza la fikra, pozo la moyo, yani ni tulizo la wewe kwanza uliyefiwa, kwa sababu kwa kauli ile ni kwamba kwanza unakubaliana
Wa inna ilaihi rajiun. Na hali iliyotokea kwa wakati huu
na kwamba sisi wote
ni wa Mungu na kwake tutarejea.
na hakika kwake tutarejea. Kwa hiyo kwanza pale umekubali, yani ile ni ndo nasema ni tulizo la nafsi, yani pale unakuwa umepoa kwanza, kwa sababu kama unapewa taarifa mtu wako wa karibu amefariki, na moja kwa moja kwa sababu kule ni kusalenda
Kwamba inna lillahi wa inna ilaihi, na kwake tutarejea.
kwamba bana, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.
Na hapo maana yake unayakini kwamba limeanza kwake, kwamba hili ni la kwetu sote na mimi langu litafika wakati wowote.
Kabisa. Na mwingine na mwingine, almuhimu sote kwake tutarejea. Kwa hiyo kuna maelezo mengi mengi kama haya na fafanuzi nyingi ambazo zimetolewa kwa mujibu wa sheria na taratibu za Uislamu kuhusiana na mazingira kama haya. Unajua watu walizungumza mengi sana.
Mengi mengi, kuna watu wanakwambia tukimpata huyu basi sisi tutamfanyia jambo kabla Mungu hajamtendea hayo muujiza ambao mashehe wanafanya.
Kwa hiyo yote pia natakiwa tuyafahamu sana kabisa, tuyafahamu. Lakini pia kuna mjadala pia niliona sehemu na kuna clips pia zilitembea tembea sana. Kuna mashekhe walikuwa wanamuombea dua Mwenyezi Mungu aweze kumchukua kabla ya Ramadhani.
Kabla Ramadhani ikawa na mjadala mkubwa nako pia.
Pia watu wakawa wamelizungumza sana hilo, likawa na mjadala mkubwa sana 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 katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii lilizungumzwa mno. Lilizungumzwa mno na baadhi ya watu pia waliweza kuwasemea mashekhe bana, ile haikuwa sawa, ilitakiwa wamlinganie
Sasa hapo hoja ikahama, watu wakatoka kutoka kwa yule ambaye ametenda ikahamia kwa upande wa viongozi wa dini.
kwamba bana ilikuwa sawa. Niliona mpaka Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam pia alizungumza pia kuhusiana na lile jambo. Kwa hiyo pia tutaweza kufahamu kama muda wetu utakuwepo. Sasa naona muda unakimbia, lakini mitambo kidogo pia inaleta changamoto, lakini inshallah naamini Allah atafanya wepesi wake na tutaweza kuzungumza na Sheikh Omar Abdallah Moa ili kuweza kuona jambo hapo limekaaje hili kwa mujibu wa mtazamo wa Kiislamu.
Naam, muda unakwenda muda. Na nikubaliana na wewe kile ambacho ulichokizungumza na awali kwamba Uislamu hakuna swala lolote ambalo litatokea katika ulimwengu huu likawa halijazungumzwa.
Likawa limeachwa.
Kila suala lipo katika sheria na utaratibu wake. Inawezekana yupo mtu ambaye afahamu labda hukumu ya yule ambaye ametoka kukitenda kama hiki ambacho msanii umezungumza vizuri, umetolea mfano mzuri. Hukumu yake ni ipi? Wapo watu ambao wanajadili kwamba huyu tayari ameshatoka katika Uislamu. Sasa sisi hatuna huo wajibu wa kuhukumu pasipokuwa kufahamu, na ndo lengo la kuleta kipengele hiki, mtazamaji wa Africa TV2 cha Uislamu, mtazamo wa Uislamu, kufahamu yale yote ambayo yanakuwa yana sintofahamu katika jamii yetu. Kwa hivyo muda si mrefu tunafanya jitihada za kumtafuta shekhe hapa Na tutaungana naye kuhakikisha tunapata angalau kwa uchache kuhusiana na yale ambayo yametokea kwa wiki nzima.
Hili lilichukua sura tofauti tofauti sana sana sana, na baadaye pia kuna clip tena nikaiona baada ya mashehe wale kumuombea, baadaye kuna clip nikaiona
Ya huyo huyo mhusika.
tena ya mhusika tena, nasema sasa mashehe wananiombea mimi, hiyo Mwenyezi Mungu litawarudia wao wenyewe.
Na akasema wao waniombe msamaha mimi tena. Nishamwomba msamaha Mungu wangu na naamini ameshanisamehe.
Kwa hiyo kuna yani ni jambo ambalo kidogo limeingia ingia katika nyanja tofauti tofauti na namna tofauti tofauti, nyanja tofauti tofauti, namna tofauti tofauti, na ndio maana limezungumzwa sana sana sana, na kila mmoja amezungumza kwa namna yake na kwa njia yake.
Ni swala mtambuko.
Kwa hiyo mtazamo wa Kiislamu utatuweka katika namna sahihi ya kulizungumza na namna sahihi ya kulitafakari jambo hili limekaa kaa vipi, kwa sababu bila kufanya hivyo yanaweza yale mawazo au ile mitazamo ya kibinadamu ikachukua nafasi zaidi katika jambo hili.
Binafsi mtazamo wetu
Na kwetu sisi Waislamu mitazamo hii ya kibinadamu
haipaswi kupewa nafasi.
haipaswi kupewa nafasi, kwa sababu mambo haya ni ibada. Mambo haya ni ibada, na ibada haipaswi kupewa nafasi ya kuichukulia katika mitazamo ya Kiislamu. Unajua Sheikh Ayub, kufiwa ni ibada. Kufiwa ni ibada kabisa kabisa kabisa, na ukafiwa na ukasubiri, basi kuna malipo makubwa sana.
Yaani maana yake umekubali lile lilokukuta na bado ukaamini kuwa haya yote yanatokana na Mwenyezi Mungu, ukaendelea kusubiri.
Na kwa ishara tayari tumempata Sheikh Omar Abdallah Moa kwenye laini ya simu. Sheikh Moa, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Rajab Sami, habari ya asubuhi na habari ya studio.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, kumekucha na tuko kwenye asubuhi njema, tupo mubashara kabisa, tuko katika kipengele cha mtazamo wa Uislamu na tukaona tukupigie shekhe ili jamii iweze kunufaika hapa katika kipengele hiki kupitia kipengele hiki. Leo tuna jambo liko mezani. Kwa takriban majuma mawili Tanzania imepata msiba kuondokewa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano, na miongoni mwa matukio yaliyoambatana na msiba huu ilikuwa ni pamoja na mmoja kati ya wasanii alirekodi klipu za video na sauti akizungumza maneno mabovu, shutuma mbaya kabisa akizielekeza kwa Allah tabaraka wa taala, na kiukweli ilizua taharuki kwa sababu ni maneno matusi makubwa na vitu kama hivyo.
Rais.
Sasa ni jambo ambalo lilizungumzwa sana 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 na jamii kwa ujumla wake. Kwa hiyo kwanza kabisa tu katika kipengele hichi cha mtazamo wa Kiislamu tulitaka tuliangazie jambo hili kwa mujibu wa Uislamu limekaa vipi. Muislamu anatakiwa akiliona jambo hili alitafakari vipi. Kwanza tukomee hapa. Ikitokea mazingira ya jambo kama hili Kiislamu hili jambo limekaaje kaaje, Sheikh Omar Abdallah Moa?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wapenzi watazamaji wa Africa TV Swahili, kwa kweli swala ambalo limetokea katika wiki mbili takriban zilizopita hapa nyuma, baada ya kifo cha ndugu yetu, kipenzi yetu, kiongozi wetu, rais wetu ndugu John Pombe Magufuli, ni jambo ambalo kila mmoja kifo chake kilimhuzunisha, kilimsikitisha, kwa sababu ndio kiongozi wetu wa ngazi za juu kitaifa. Lakini siku zote msiba unapokuwa unatokea, kuna kitu ambacho kinatakiwa sisi Waislamu na hata wanadamu kwa ujumla tukifanya kitu hicho, na kitu hicho ni kujirejesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, hakika pale ambapo itakufikeni nyinyi msiba, ma asaba min musibatin, Mwenyezi Mungu anasema lanabluwannakum bishai'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath-thamarati wa bashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Wa inna ilaihi rajiun.
Msiba ni kitu ambacho hakikwepeki kwa mwanadamu, na ni jambo ambalo lau kama litamfika mwanadamu jambo la msiba, basi ajirejeshe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi kwake tutarejea, bila ya kuangalia msiba huu ni mzito kiasi gani. Na ni kweli msiba uliotokea hapa wa kuondokewa na rais wetu ndugu John Pombe Magufuli ni msiba mkubwa na ni msiba ambao umeumiza kila nafsi ya mwanadamu, sio Waislamu tu, hata wasiokuwa Waislamu, kila rika limewaumiza. Lakini pamoja na hayo, tunatakiwa sisi tujikaze, tujue ya kwamba ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa swala lile ambalo amelifanya msanii huyu Afande Sele la kukaa kumtukana Allah, kumtukana dini, ni jambo ambalo halikubaliki katika sheria yetu sisi ya Kiislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Maryam aya nambari 66, 65 hadi aya nambari 66, wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'abu qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Tauba, sio sura Maryam, anasema katika sura Tauba aya nambari 65 hadi aya nambari 66 kuhusiana na watu ambao waliwahi kufanya mzaha na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamfanyia istihzai Mtume, wakaifanyia istihzai dini kiasi kwamba cha kuona ya kwamba hakuna lolote, hakuna chochote kwa Mungu huyu, na wala hakuna lolote wala hakuna chochote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Hilo tu likawafanya wao waingie katika kufru, kwa sababu man sabba Allaha wa sabba dinahu faqad kafara, yeyote yule ambaye anamtusi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuepushe na jambo baya na kubwa kama hili.
Amin.
Amin. Amin.
Yeyote yule ambaye anamtukana Mwenyezi Mungu akafungua mdomo ambao amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mdomo ambao umetiwa ulimi, ukatiwa meno, ukatiwa kila kitu, madomo mawili akapewa na Allah tabaraka wa Taala, mdomo huo ukajazwa pumzi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ambaye itafikia hadi ya kumtukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyu ajue ya kwamba amefanya jambo kubwa sana katika dini, lakini kama haitoshi, mtu huyu amefanya kufru, bimaana ya ijmaa ya ulama ni kwamba mtu huyu ametoka katika ukafiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema la ta'tadiru, mkiwa mtamtukana Allah, mtamtukana mtume, mtaitukana dini, la ta'tadiru, msitafute udhuru wa kujitetea, kad kafartum ba'da imanikum, mnahesabiwa tayari mmeshakuwa ni makafiri baada ya imani yenu. Jambo ambalo limefanyika hapo kipindi cha nyuma kililopita la bwana huyo msanii mkubwa katika wasanii wa nchi hii ni jambo baya, ni jambo la kufuru. Sasa kitu ambacho sisi tunatakiwa kwake yeye kwa mujibu wa Uislamu ni kumnasihi, kwa maana ya kwamba huenda ikawa aliyafanya ameyafanya kwa ujahili, ameyafanya kwa ujinga, hali ya kuwa hajui. Sasa sisi tunatakiwa mtu huyo tumnasihi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dinu nasiha, qulna liman qala rasulullah, qulna liman ya rasulullah, qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimina wa ammatihim.
Wa alaihi wasallam.
Sisi kama Waislamu, mlango uliokuwa mkubwa kwetu sisi kwa huyu bwana ambaye ameyatamka maneno haya, si kukuza mambo yakawa makubwa kiasi kwamba ikawa ule utusi kautukana yeye, sisi nasi ikawa tunatawanya ule utusi mpaka watu wengine waliokuwa wajinga wanaweza wakaathirika kabisa na maneno ambayo ameyazungumza mjinga.
Naam.
Haki kwetu sisi kama Waislamu ni kumnasihi mtu ambaye kaitukana dini, ni kumnasihi mtu ambaye kafanya dhambi kubwa ya kumtukana Mtume, bali kapita mipaka kabisa kumtukana hata muumba aliyekuwa naye. Huenda ikawa hijawi, au akili za bangi zimempitiliza kwake mpaka akafikia kusema maneno kama hayo, au ni huo uchungu uliopitiliza labda kwa sababu ya kufikwa na msiba. Wajibu kwetu, ndugu mtangazaji Bwana Rajab Shami na mwenzio hapo na watazamaji wa Africa TV Swahili, TV yetu pendwa kabisa, na wasikilizaji pia vile vile, wajibu kwa sisi Waislamu, kwa mtu ambaye anafanya jambo la kufuru, yeye ni mwanadamu, anawezekana ikawa amepitiwa na ubinadamu, ingawa ni wa kupitiliza zaidi. Haki yetu sisi ni kumnasihi na kumrejesha katika dini ya Kiislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anakubali toba pindi pale mwanadamu anapokosea. Sheikh Uthaymeen rahimahullah anasema innal insana idha taba min ayi dhanbin taba Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anaikubalia toba ya mwanadamu atakapokuwa ametubia kwa dhambi yoyote ile.
Mm.
Fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu yakbalu taubatahu, anaikubali toba yake. Aambiwe, abainishiwe ya kwamba ulilolifanya ni jambo zito, ni jambo kubwa katika dini, linaamsha hisia za Waislamu. Ni wajibu kwetu, ni wajibu kwa viongozi wa dini waliokuwa karibu na yeye wamnasihi ya kwamba ulilolifanya silo, wampe njia iliyokuwa sahihi, amjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huenda akatubia na Allah Tabaraka wa Ta'ala ataikubali tauba yake. Lau kama atafanya kiburi baada ya kusha kunasihiwa na ikawa hataki tena kabisa kuweza kutaraja, kuweza kurudi kwa Allah na kuweza kutubia na kuweza kukiri ya kwamba alilofanya ni kosa, jambo lake sasa katika sheria litapelekwa katika waliyul amri, bimaana litapelekwa kwa viongozi wa juu. Viongozi wa juu ndio wataangalia ni jambo gani la kuweza kumfanya, ima ni kumpa adhabu yoyote ile ambayo anastahiki kupewa, ingawa wengine wamesema ikifikia wakati kama hataki anaendelea na jeuri ya kumtukana Allah tabaraka wa taala, basi viongozi wanaweza kumpa adhabu iliyokuwa kali sana. Wallahu a'lam.
Shukran sana Sheikh Omar Abdallah Moa kwa sababu kwa maelezo hayo sioni ambalo umeliacha.
Mm. Sawa sawa.
Nadhani umeeleza hili jambo kwa uzuri wake, kwa kuzingatia kuwa umeeleza kuwa alichokifanya si jambo sahihi, lakini pia umeeleza sisi kama Waislamu tunatakiwa tufanye nini baada ya kumwona amefanya hivyo, ni kumnasi, kwa sababu pengine amefanya hivyo sababu ya mambo ya au ujahili aliokuwa na wewe. Kwa hiyo Sheikh Omar Abdallah, sisi tunakushukuru sana na Allah akulipe kila la kheri. Sheikh.
Naam, Sheikh.
Shukran sana, Allah akulipe kila la kheri.
Inshallah, shukran. Na mimi nashukuru pia, Mwenyezi Mungu atufanyie pesi sote na atukinge na
Naam.
Amin.
mambo kama haya.
Amin.
Amin, amin, amin.
Amin. Na mtazamaji wa Africa TV, huyo alikuwa ni Sheikh Omar Abdallah Moa ambaye leo ndiye tulikuwa naye hapa katika mtazamo wa Kiislamu kwa njia ya simu akituelezea swala ambalo ni miongoni mwa mambo ambayo yamezungumzwa sana kwa takriban wiki hizi mbili ambazo Tanzania ilipata msiba kumpoteza aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano, Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Na ilikuwa ni jambo la mmoja kati ya wasanii kuweza kuzungumza maneno mabaya na shutuma nzito kuzielekeza kwa Allah Tabaraka wa Taala baada ya msiba ule kutokea. Lakini mengi yalizungumzwa na mengi sana yalijadiliwa.
Mm.
Kikubwa kwa mujibu wa Uislamu, haya ambayo ametueleza Sheikh wetu Omar Abdallah Moa ndiyo yanayostahiki kuweza kujifunza ama kuweza kuzungumzwa ama kuweza kuyafanyia kazi yanapotokea matukio kama haya, lakini pia unapotokea msiba. Sheikh alianza vizuri kabisa lile lile ambalo tulikuwa tumelizungumza, swala la kwanza kabisa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kaanza. Mm. Wa inna ilaihi. Naam.
Sheikh ameanza kulielezea vizuri toka mwanzo kabisa, pindi tu unapopokea zile taarifa za msiba kwamba yawezekana msiba huo utakuwa ni mkubwa kwako au umekushtua au umefanya, lakini cha kwanza kabisa fuata maelekezo ambayo hii ilikuwa ni amri ambayo ameitoa yeye mwenye Allah Tabaraka wa Taala, kuwa unapokufikeni msiba basi semeni maneno haya. Kwa hiyo cha kwanza kabisa nilisema maneno hayo kwanza ni ponyo la haraka katika nafsi yako, faraja yani na kule kukubali ile kadari, kwa sababu ni kadari yake Mwenyezi Mungu kupitisha kifo cha mja yoyote ambaye yeye anaona ni wakati wa huyu mja kukaa duniani hapa Ukomo wake umefika.
Mm. Faraja pia. Mm. Tayeb.
Kwa hiyo ile kauli inakufanya kwanza unakuwa umekubaliana na kadari ya Allah tabaraka wa taala.
Na kitu kizuri kwamba yale ambayo tulikuwa tunayajadili mimi na wewe, shekhe alipopokea simu tu ametiririka yote, kwa hiyo tulikuwa hatuna haja ya kuuliza chochote katika
Ametiririka nayo yote yote. Kwa hiyo hajabakisha jambo Sheikh, hajabakisha jambo kiukweli. Kwa hiyo kimsingi nadhani sisi kama Waislamu kwa hichi ambacho tumekisikia kutoka kwa Sheikh Omar Abdallah Moa, ni jukumu letu kukifanyia kazi. Misiba ipo na itaendelea kuwepo katika jamii zetu.
Ni swala ambalo lipo haliepukiki.
Kwa kuwa tu sisi ni binadamu, tuko na binadamu, tunaishi na binadamu, basi misiba ipo na itaendelea kuwepo. Kwa hiyo kwa misiba inayokuja, basi elimu hii ambayo tumeipata kutoka kwa Sheikh Omar Abdallah Moa, tuna kila sababu ya kuweza kuitumia kila tutakapofikwa na msiba ambao tutauona ni mzito. Msiba wote ambao wewe utauona ni mzito kweli kweli kwako, utakushtusha, basi hakikisha hichi alichokizungumza Sheikh Omar Abdallah Moa ndicho unakitekeleza, ndicho unakiweka mbele, na tumuombe Allah aweze kutuepusha na kuyatenda mambo kama haya na kuchupa mipaka katika mambo ambayo yeye kama Mwenyezi Mungu ameeleza yatatokea, ameeleza utaratibu gani tuufanye yanapotokea.
Amin.
Kwa hiyo tunamwomba Allah atujalie tuwe ni wepesi wa kutekeleza yale ambayo tunayasikia katika kuelimishwa na mashekhe zetu.
Amin.
Na mtazamaji wa Africa TV, kutoka sababu za muda kama tulivyoanza kueleza wakati tunafungua kipindi hiki, kwa leo tutakuwa na kipengele kimoja tu cha mtazamo wa Uislamu, na ndicho hicho ambacho tumekuwa nacho mpaka kufika hapa. Sisi hatuna la ziada. Mimi naitwa Rajabu Msami, ulikuwa nasi kwa takriban nusu saa hiyo ya asubuhi njema ya Jumamosi, ambapo leo tulikuwa na kipengele kimoja tu cha mtazamo wa Kiislamu ambapo tumeliangazia jambo hilo ambalo lilikaa sana katika midomo ya jamii yetu kwa takriban majuma haya mawili.
Mimi naitwa Ayoub Mgema.
Tumemsikiza vizuri Sheikh Omar Abdallah Moa. Mimi nikutakia utazamaji mwema wa mfululizo wa vipindi vinavyoendelea hapa katika kituo chako bora cha televisheni cha Africa TV2. Itakapofika majira ya mchana mchana, tutakuwa na kipindi cha Waratil, jifunze Qur'ani tukufu. Kwa hiyo ni wasaa mzuri sana kwa wewe mtazamaji kuweza kujifunza Qur'an kama ambavyo unatakiwa ujifunze Qur'an, unatakiwa uijue kama ambavyo inastahili kuijua kwa ahkami zote na taratibu zake zote za kisheria za usomaji wa Qur'an. Yote haya unaweza kuyapata katika kipindi cha Jifunze Qur'an. Leo hatutokuwa na kipindi cha live cha Siraj kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Badala yake tutaweza kufuatilia au kutazama kipindi cha Siraj cha mwisho, kitafanyiwa marudio ili uweze kufaidika zaidi wewe mtazamaji wa Africa TV. Shukrani za dhati ziende kwako ambaye ulitenga muda wako tangu tunapoanza mpaka hapa tunapofika ukomo, lakini shukrani za dhati ziende kwa bidhaa bora ya Bakhresa na maziwa ya Asas kwa kuweza kutusupport katika kipindi hiki cha asubuhi njema ya Jumamosi. Mpaka kufika hapa tuna la ziada, tutakie asubuhi njema.
Chuki tusiekeane.